Kabisa ndugu yangu, nilikuwa nipo katika chini ya carpet tukiandaa Samia Celebrities and Company Cup.
Ulikuwa wapi? Nilijua umefutwa kazi.
Tulikuwa hapana, hali haiwezi kunifukuza kazi. Mimi hata nilale miezi 6, nikae nyumbani miezi 6, hali haiwezi kunifukuza kazi.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia watu wengi ni kuona idadi kubwa ya timu ambazo zimeshiriki this time around tofauti na msimu uliopita. Tuambie kitu gani hasa kimewaimpress watu kujiunga na michuano hii ya Samia Cup?
Kwanza Samia Cup nikwambia imekuwa sehemu moja ya kuweka umoja. Unajua huwezi kumkutanisha Bongo Movie na mtu wa Singeli, mtu wa Singeli na mtu wa Bongo Flava, Bongo Movie na comedian, lakini kupitia Samia Cup watu wote hao huwa wanakutana pamoja, wanacheka, wanashindana kiushindani. Uliona msimu uliopita furaha ilivyo, lakini nimeambiwa maradufu mwaka huu kila celebrities, kila kampuni imejiandaa. Imejiandaa vipi? Kwanza walikuwa wanafanya mazoezi la kwanza, lakini safari burudani zimekuwa nyingi. Kwa nini niulize burudani zimekuwa nyingi?
Kwa nini?
Wachezaji wa ligi kuu ya kwetu ndani wameomba kuparticipate na sisi tukasema sisi ni wakina nani? Lakini tukasema ni mastaa tunataka.
Tukatae.
Huwezi kumleta mchezaji wa Mburahati. Mastaa. Kwa hiyo usishangae kumuona Pacome, usishangae kumuona Chama, usishangae kumuona Zouzoua anapiga kalkiti yake ile. Lakini usishangae unaweza kumuona Manula. Umeona Manula karudi kwenye kiwango chake. Umeona save alizozifanya kwanza. Amerudi kwenye kiwango chake, ameomba. Mohamed Hussein Tshabalala kasema moja kati ya kitu ambacho anakisubiria ni kushiriki Samia Celebrities Cup.
Habari njema ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani msimu uliopita ni Konde Gang kukutana na Kings. Yaani hapa Alikiba, hapa Harmonize. Wewe hapo kwanza upo upande gani? Maana wewe ueleweki.
Kwanza mimi kwa hapa sasa hivi nimepata wakati mgumu sana. Ila hawa siku watakaocheza Konde Gang,
Ndio tunacheza, yani sisi ndio tunazindua michuano.
Konde Gang na Kings Music na Crown Media.
King na Crown Media.
Kwa hiyo siku ile kabla haijachezwa wana nyimbo yao wamefanya, hawataki kuiachia. Wote wanategeana. Harmonize hataki kuiachia, Alikiba hataki kuiachia. Sasa siku hiyo kabla ya mechi nyimbo inaachiwa. Ikishaachiwa jioni tunachuana hapo.
Ramadhani.
Ramadhani hii niwaambie inaachiwa. Whether they like or not, wakikataa na ilikisha. Nyimbo mimi sinayo kwenye simu.
Okay.
Na ilikisha.
Kali.
Vibaya mno, vibaya mno.
Kuna watu wametoa nyimbo.
Takataka hizo achana nazo. Hizo takataka. Yaani ikiachiwa hiyo. Na siku hiyo mimi nitakuwa kama mwanamke malaya.
Aya.
Yaani huku nipo, huku nipo. Ushamwona mwanamke malaya?
Sasa sisi hiyo Crown hatuitaki.
Mimi nitakuwa wewe unakataa ni Alikiba.
Mimi mfanya kazi wake.
Sasa mimi nishaongea na Alikiba tayari, kaniambia Mwijaku kuwa malaya siku hiyo.
Kwa hiyo timu itakayoshinda ndio timu yako.
Of course. Nataka ishinda na naondoka na mimi.
Waambie
Ukubwa, mbivu na mbichi. Kwenye ufunguzi wa Samia Celebrities and Company Cup hapa Tanzania, Dar es Salaam. Hayawi hayawi yamekuwa. The wait is over. Now it's our time to shine. Kwa mara ya kwanza Mwijaku nacheza na kwenda kuitumia namba 9. Nitaichezaje?
Na leo tumekupost kwenye kurasa yetu.
Nimeona, umeona dribble ile?
Umeona? Nimeona.
Umeona dribble wakati ngoma nikiipokea na ninavyo dribble mpira.
Kipindi hicho ulikuwa hauna stress kama sasa hivi.
Sasa hivi sina stress mimi.
Unazo bwana.
Stress gani?
Siwezi kutoa siri, siwezi kutoa siri zako.
Ya kuachwa na mke? Hapana, niko vizuri.
Mimi nakuheshimu.
Alafu nafanya mazoezi vizuri, niko mwepesi namba 9 nitakavyoitumia ile. Nikishindwa nachukua namba 1 kipa. Call me DC expensive life.
Unaenda kama nani wa Simba pale?
Mimi nataka unakumbuka kipindi kile namba 6 anaitumia anaicheza Jonas Mkude. Anavyoweza unajua namba 6 anachezesha timu. Jonas Mkude wakati ule wa moto Mkude. Sio Mkude huyu ambaye sasa hivi UTI inamsumbua.
Yule 2014 15.
Mkude yule. Mkude wa moto akikaa dimba katikati timu inaenda, anaipozesha, anaipeleka, anaipozesha. Ndio nipo vile. Alafu niulize ukichukua namba 9 kama nani? Niulize namba 9 kama nani?
Yaani kwa maneno yako unatisha.
Mimi sio kwa maneno tu. Sio kwa maneno. Godfrey Kikumbi namba 9 wakati uko Mtibwa wa moto, ikija Simba wanapigwa, ikija Yanga wanapigwa. Unamkumbuka Kikumbi wakati ule alivyokuwa anasumbua Simba na Yanga?
Namkumbuka kipindi hicho miwa imezunguka pale.
Sasa ndo mimi ndo niko mtamu kama Kikumbizi. Na dribble naanza, na dribble alafu mimi sitaki mbwembwe. Yaani nikija nacheza moja naenda mbele unanipa namaliza.
Usimalize utamu, tukutane Jumamosi.
Bwana tukutane Jumamosi hii kwenye uzinduzi rasmi. Mgeni rasmi ni DC Mwijaku. Hala.
Asante sana. Bwana msemaji wa Clouds Media, tumalize. Kwa mara ya pili unashiriki michuano hii, maandalizi yako vipi?
Bara kwanza sisi tuko vizuri sana na ndio maana tuko hapa kama ambavyo umekuja kutuona. Sisi ni familia na haya mashindano, hii michuano, sisi ndio tunabeba kundi kwa sababu kuna watu wote kwenye ile kundi. Kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna waandaaji wa matamasha makubwa, kuna media pale iko pale. Yani lile kundi ndio limebeba michuano hii. Lakini nikwambie kitu, sisi ndio tunasimamia kundi.
Okay.
Wale wachaguane nani ashiriki na sisi.
Kwenda hatua ya robo finali.
Nani ashiriki na sisi? Sisi ndio tupo pale kama washiriki.
Yaani nyinyi mshavuka.
Umenielewa vizuri? Na naomba nikwambie kitu kimoja kizuri. Sisi tumezoea kushinda.
Okay.
Sisi tushashinda pool table kwenye boti.
Okay. Full table.
Kwenye boti.
Kama ping pong.
Sasa tunakwenda kwenye mpira na msubiri MWIJAKU uwanjani.
Bwana njoo, huyu anaitwa Shedrack John, moja kati ya vijana bora sana ambao wanafanya kazi nzuri katika makao makuu ya Crown Media. Hapa ndo setup ambayo ilikuwa inaongozwa na Juma Ayo. Tukio zima la upangaji wa draw, lakini vile vile tumeweza kuitangaza rasmi makombe yetu haya. Kombe la mshindi wa pili na kombe la mshindi wa kwanza. Lakini kuna zawadi nyingi sana ambazo washindi hawa wataenda kujishindia endapo tu watafanikiwa kufika hatua ya fainali. Mimi ni Pablo Almas, ndo nitakuwa mtangazaji wako katika michuano hiyo. Kama mtataka niendelee kutangaza mpaka michuano ishe, unapaswa kuiombea Crown itoke. Lakini kama Crown haitotoka, nitakuwa naibiaibia. Ni furaha kubwa sana kuona kwamba Samia Cup inafanya vizuri na mwitikio ni mkubwa. Tukutane siku ya Jumamosi katika mchezo wa ufunguzi, Crown Media dhidi ya Konde Gang, yani huku Alikiba, huku Harmonize, huku Kajala, huku kwa bosi sijui ni nani, ila tukutane siku ya Jumamosi. Mimi makundi yamepangwa kuelekea Samia Cup Season 2 pale pale katika viwanja vya GSM, na kelele unazozisikia ni baadhi ya wawakilishi ambao wamekuja kutazama draw hiyo. Niko na Fole hapa ambaye kwa mara ya kwanza anaenda kushiriki michuano hiyo. Tunataka tujue nini hasa kimemsukuma kuingiza timu na ana expect kitu gani kutoka katika michuano hii ya Samia Cup. Fole, kwanza nikukaribishe, lakini tuambie nini hasa kimekusukuma mpaka umeingiza timu na una expect kitu gani msimu huu?
Sababu ni nyingi. Moja kuu kujihusisha na jamii moja kwa moja, mwezi unajua tunafanya sana kazi ya, sasa jamii muda mwingine tunatamani sasa tujihusishe ya, hiyo sababu kuu.
Ndio.
Sababu ya pili, ninapenda michezo, mimi mwana michezo sana. Ehe. Na sababu ya tatu, timu yangu nzima ni wana michezo. Hata mwaka jana 90% waliocheza ligi ni wanatoka watu wa Fole. Kwa hiyo nikaona kwa nini nguvu inatumika nje?
Watu wa Fole.
Why tusiingize yenyewe timu? Yeah.
Bwana, tuambie umelionaje kundi lako baada ya kutazamwa na kutangazwa rasmi katika kipindi cha Joga Bonito?
Sijaona yani pale hamna kundi. Ni mseme wameni favor. Nipo kama Morocco aka Saudia. Hii ni Saudi Arabia bwana.
Kimaana kwamba hamna ambaye unamwogopa, au sio?
Hakuna, sio clown. Nimeona kama kuna clown pale. Naonea huruma. Sema watajipanga wenyewe mwisho.
Nikutakie kila laheri.
Amina.
Bwana, huyu ni Fole ambaye amesema hakuna ambaye anamhofia. Maneno ni mengi lakini muda utaamua. Bwana, tuambie Saad, mmelitazama vipi kundi lenu na tutarajie kitu gani kutoka kwenu?
Kwenye mashindano yote hakunaga kitu chepesi. Mnaweza mkawa mmejiandaa. Mfano rahisi wewe unao, wewe ni mwandishi mwenzangu. Umeona mashindano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Simba Sports Club ambao tumewazoea mara zote wamekuwa wazuri kwenye mashindano hayo, lakini umeona mabadiliko kipindi hichi. Young Africans vile vile ambao walikuwa na golden chance ya kwenda, umeona. Kwa hiyo hata sisi tunavyochukulia kundi letu tunawaona ni vibonde, lakini hatuwachukulii poa kiasi hicho. Tunaenda kujiandaa fuli mziki, kauli mbiu yetu chama la wana, tusipokufunga vitambaa ambavyo vinapatikana dukani kwetu, basi tutakufunga kwa njia yoyote, ushindi lazima upatikane.
Kila laheri.
Shukrani.
Bwana, mzee wangu Mkazuzu. Mzee wangu Mkazuzu kutoka Clouds Media yuko hapa, ameshuhudia draw ambayo imechezwa katika makao makuu ya Crown Media kwa msimu wa pili.
Yes.
Kings Crown Media Clouds hatukufanikiwa kufanya vizuri katika makundi. Umepata experience gani na ni kitu gani hasa ambacho una expect this time around kuanzia uchezaji wako, timu kwa ujumla na mashindano?
Kwanza sisi tunasema ushindi hatukupata ndani ya pitch, lakini nje ya uwanja tulipata, kwa sababu kazi yetu na taasisi yetu si ni kutoa burudani. Kama watu walikuwa wanakuja pale na wanafurahi kuona Clouds inacheza na wanacheza watu ambao wanawasikia, wanawafahamu, hicho ndo kitu kikubwa zaidi. Unaweza ukaenda ukachukua ubingwa, lakini mtu akija kuiangalia Clouds haioni kama ni Clouds, sababu hakuna anayemjua. Kwa hiyo kwanza ni kutoa burudani, watu ambao wanawafahamu waone tu, sio kwamba wanaozungumza mpira, lakini hata kucheza wanaweza. Hicho ndo kitu cha kwanza. Lakini mwaka huu tumejiandaa vizuri, tumesajili timu nzuri, na kwenye kundi letu ukiangalia watu wengi wanasema ni kundi la kifo, lakini tunasema watauana hao wanne ambao watatafutana mmoja wao ambao wataungana na sisi kwenda nao hatua ya robo finali.
Unaizungumzia vipi Samia Cup? Ni kama vile watu wanaisubiri kwa hamu sana. Ni moja kati ya michuano ambayo haikutarajiwa ingeclick kwa kiasi hiki. So far imeonekana kufanya vizuri msimu wake wa kwanza, second season unatarajia kitu gani cha tofauti zaidi?
Utofauti ni kuongezeka kwa mashabiki ambao wanakuja kufuatilia, kwa sababu tofauti ya Samia labda na michuano mingine inashirikisha watu wengi ambao ni maarufu. Ukishirikisha watu wengi maarufu ambao wanawavutia watu wengi na watu wanapata nafasi ya kuja kuwatazama bure, hakuna kiingilio, lazima watakuja. Lakini pia iko kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mechi zinaanza, watu wameshamaliza kufuturu, watu wameshatoka kwenye swala ya Isha, tarawih wamemaliza. Kwa hiyo wanakuja pale kwa sababu watu wametoka kula, wanapata sehemu ya kurelief, kuenjoy. Kwa hiyo ni sababu ya kuvutia. Kwa hiyo Samia ni kitu kizuri, naamini mwaka huu itaboreshwa. Mwaka jana niliona kama hatua za mwisho kule kama mashabiki wanazidi, lakini naamini mwaka huu kutakuwa kuna ratiba nzuri, kwa sababu tumeona hata kwenye fomu taratibu mabenchi yatakaaje, mashabiki watakaoingia nje. Kwa hiyo naamini itakuwa bomba zaidi.
Mimi nikutakia kila la heri.
Poa poa.
Bwana, huyo ni kwa upande wa Clouds Media. Bwana, niko na ndugu yangu hapa, achelewi kubadilisha timu kutokana na namna ambavyo ameliona kundi lake. Niambie mwanangu.
Hili ndio kundi la mashindano Bob.
Kweli? Wewe ndo kati ya watu ambao mlikuwa mnafurahia kila timu ambayo mnatajwa nayo. Ipi sababu? Ni kutokana na kujipanga sana ama ni nini?
Nafikiri kutokana na ubora wa timu yangu naiamini sana. Kwa hiyo unapopata timu ambazo zina kiwango fulani inakuwa ni kipimo. Unajua haiwezekani Yanga apango labda sio na Cosmo, hawezi akafurahia. Lakini Yanga akacheza na Al Ahly, sio acheza na Pyramid, sio acheza na Farati, ndio hicho kilitokea kwamba mimi timu yangu ninavyoiamini. Kwa hiyo akija Clouds fresh, akija Setup fresh, akija Vunja Bei fresh. Yaani naamini hawezi kuleta wachezaji wa kijinga. Kwa hiyo timu yangu ambavyo jinsi kiwango chake kilivyo na jinsi ilivyojipanga kwa msimu huu ndio kiwango, yaani kile ndio test yangu bora kwenye mashindano.
Kwa hiyo wewe ni kama Yanga.
Hii kama Yanga
Tuambie neno moja kupitia television ya Crown Media, michuano ya Samia Cup Season 2.
the best, the best. Msimu wa kwanza ulikuwa ni wa kwanza mnaanza. Naamini kama kuna makosa madogo mshafanyaje, mshaclear, na jinsi ambavyo mnafanya vitu viko kwa uwazi, timu zimejitokeza. Kwa hiyo naamini hata mmeona timu zimejitokeza zaidi ya mwaka jana, kwa maana inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kimefanya kimependwa. Alafu pia kumbukeni, nimeweka katika muda sahihi kipindi cha Ramadhani, yani hatuna pa kwenda, watu wa mpira lazima tuje pale. Mmerudisha sehemu ile ile, kwa bado yani mmeapa hadhi ile ile kuliko mngesema labda muhamishe mfanyaje. Kwa hiyo the best, haina noma mama.
Nikutakia kila la heri. Bwana, huyo ni The Chicharito. Bwana, njoo hapa tunene mengi sana. Utuambie jina lako na timu yako na kundi lako umeliona vipi? Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Bwana, unaitwa nani na unatokea chama gani?
Naitwa Imani Mienge aka Guzman, natokea Yosam FC.
Yosam. Bwana, kati ya timu ambazo mimi nazikubali kutokana na ukaribu wetu tushai kucheza nao ni Yosam. Yosam, unashiriki kwa mara ya kwanza. Tuambie kundi lako umelionaje?
Kwa jinsi kundi ambavyo limepangwa kwa upande wangu mimi naona tayari njia kwangu ni nyeupe sana na niwape pole sana ambao nimepangwa nao, especially huyu dogo Pateni huyu. Nadhani hii kwetu ni bato kabisa. Naam.
Tuambie unaiona wapi Yosam katika michuano hii? Kwa manufaa sio tu ya kucheza kibiashara na kwa ujumla.
Kwa namna moja ama nyingine hii ni platform ambayo kwetu sisi inakuwa ni inatusaidia tunatambulika zaidi kulingana na kwa sababu sisi ni kampuni inajihusisha na biashara ya magari. Kwa hiyo tunapopata platform kama hii kwetu sisi ni faida kubwa sana. Watu wanapata wigo mkubwa kutujua. Lakini kimichezo pia tunaendelea kukua. Yeah.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Bwana, mengi sana yamezungumzwa kutoka kwa wawakilishi mbalimbali wa michuano ya Samia Cup. Mengi yamezungumzwa, lakini rasmi siku ya Jumamosi imeshatangazwa timu ya dunia nzima, timu pendwa. Sisi tufungwe tusifungwe, tunafanya vizuri. Ni Crown Media tunazindua dhidi ya Konde Gang saa 4 usiku. Lakini njoo kidogo hapa. Brian ambaye alikuwa anarusha matangazo live kabisa kupitia kingamuzi chako cha namba 415. Brian, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Bwana, umeshiriki kikamilifu kabisa katika urushaji wa matangazo ambao tumeshuhudia draw ya Samia Cup. Tuambie expectations, malalamiko ya watu yalikuwa yapi msimu uliopita na kitu gani ambacho mnaenda kukiongeza ili wale watazamaji ambao hawatopata fursa ya kuja live pale kutazama mechi hizo wataoshuhudia kwenye TV wanaenda kunufaika.
Kwanza kwa msimu huu wa pili wa Samia Cup utakuwa kitofauti. Kuanzia kwenye maandalizi ya production nzima ya live production ya TV ya nini, itakuwa tofauti sana. Siwezi kuzungumza kuhusu malalamiko yale malalamika msimu uliopita kwa sababu kuna uongozi utazungumza wenyewe wamejipanga, lakini sisi upande production kwa asilimia kubwa tumejipanga vizuri na ninaamini msimu huu wa pili utakuwa tofauti sana. Yeah.
Nikutakia kila la heri.
Haina noma.
Bwana, yule ni Nasibu Mkomwa. Nasibu, Njoo hapa tuzungumze machache. Leo tunatoa fursa kwa wafanyakazi kutuambia nini hasa tukitarajia, lakini kwako tuzungumzie upande zaidi wa Crown FC. Ulishiriki kama kocha, ulishiriki kama mchezaji, hatukufanikiwa kufanya vizuri. Sisi ni moja kati ya timu ambazo tuliruhusu magoli mengi kweli kweli. Tuambie msimu huu tutarajie kitu gani?
Msimu sasa sisi ndo tumejipanga zaidi na sasa hivi tumekuja na falsafa mpya.
Ndio.
Sisi kama Morocco. Yaani sisi kama Morocco, iwe isiwe tunaondoka mpaka finali.
Yaani iwe isiwe mpaka finali.
Sisi kama Morocco.
Tuambie kundi umelionaje? Tuna Konde Gang, tuna Absa, tuna Kombolela ambao pia wanashiriki kwa mara ya kwanza.
Hakuna timu ya kutusumbua hapo. Na safari hii mimi kama kawaida nilikwambia tokea asubuhi.
Ni kweli.
Naanza au nimalize?
Au unamaliza kumi zako?
Nianze ama nimalize? Safari ukocha siutaki. Lakini tukishafungwa sana sasa nitasema jamani timu naichukua mwenyewe, tunaenda mimi nakuwa kocha sasa.
Asante sana.
Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.